Mimi na ndugu zangu wa Tanzania tuseme Tanzania kwanza, kwa maana bila Tanzania nadhani sisi tusingekuwepo na tusingeweza kuzaliwa penginepo tofauti na mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu sisi tuzaliwe Tanzania, na ndio maana hatuna budi kusema Tanzania kwanza. Ndugu zangu, mcheza kwao hutunzwa. Kama kuna nchi au kama kuna maneno ambayo tunaweza tukayasema vizuri, basi tuseme tukiwa Tanzania. Na kama kuna nchi tunaweza tukaisifia, basi iwe ni Tanzania. Tanzania yetu ni nchi moja nzuri ambayo huwezi kuifananisha na nchi nyingine yoyote kwa maadili, utu wema, watu wazalendo, watu ambao wanapenda nchi yao, watu wenye umoja, watu wapenda amani na watu ambao wana furaha. Ndugu zangu, tunakumbushana tu. Naomba Mtanzania mwenzangu, kijana mwenzangu wa Tanzania, tuweze kutembelea vivutio ambavyo vipo katika nchi yetu. Tuma tu akili yako siku moja, nenda pale Arusha. Tuma tu akili yako siku moja uende mlima Kilimanjaro pale Moshi. Umewahi kutembelea mbuga za wanyama? Umewahi kufika Tarangire ukawaone tembo, ukaone swala, ukawaone wanyama tofauti tofauti ambao wapo katika nchi yako? Au wewe ni moja ya wale vijana ambao wanasema ni bora wakienda kuzaliwa Ulaya? Ni moja ya wale ambao wanapenda kusifia Ulaya? Nisingependa kusikia hivyo kijana mwenzangu. Kwako ni kwako. Hata kama utamsifia baba wa mwenzako si vibaya, lakini kumbuka ifikapo jioni utarudi kwa baba yako. Ni baadhi tu ya vijana ambao kwangu mimi huwa nasema akili zao zimecheza, au kwa msemo wa sasa ni kwamba wanajizima data. Wao kila wakiamka ni kusema maneno ya wenzao Ulaya, Ulaya ni kuzuri, Ulaya ipo fedha. Ukiwauliza unauza maandazi, anakwambia siwezi kuuza, ati kwa sababu ni kijana mtanashati. Kila akiamka amevaa vizuri, anajiita sharobalo, anajiita yeye ni mtanashati. Kijaribu kumuuliza, unawajua watanashati wa Marekani wewe? Wanaishi kama wewe bila ya hela? Wanaishi kama wewe kwa kutembea kwa mguu, hata baskeli hawana? Kuna kipindi huwa anacheka sana. Ndugu yangu Mtanzania wa kweli, kijana mwenzangu, sifia nchi yako na uipende nchi yako. Tuweze kuhamasisha watalii kutoka nchi mbalimbali ambao ndoto zao ni kufika katika nchi hii ya Tanzania ambayo wewe unaiona ni ya kawaida. Wenzako wamezaliwa wakisikia historia ya nchi hii, wanatamani kufika Tanzania. Tutume akili yetu katika kufanya kazi na kuweza kuiongelea vizuri nchi yetu ya Tanzania. Makala hii imeandaliwa na mimi kijana mwenzenu Mtanzania halisi.
Ndauka Clavian International the Fighter, Afrika Mashariki na Kati. Unaweza ukamalizia aga.